Big Smile, smile with a difference.
Tunadhaminiwa na ndugu zetu CRDB Bank, benki ambayo inamsikiliza mteja, lakini bila kusahau pia tunadhaminiwa na Sajan Technology. Bila kusahau Urio Graphic Design amesababisha hili ambalo unaliona liko hapa mbele. Kuna bango kubwa limeandikwa Big Smile Live Comedy Show. Urio Graphic ndo amefanya hicho kitu, lakini pia bila kusahau vile vile tumedhaminiwa na Amashi Insurance Agency. Hawa ni wataalamu wa bima. Ukiwa na chombo chako cha usafiri, una nyumba yako, unaweza kwenda kuweka bima, lakini usipeleke mke, maana hamna bima kwa ajili ya hiyo, si ndio? Lakini mdhamini wa tatu ambaye anatudhamini, mdhamini mwingine mkubwa sana, tunapewa shavu na mbunge wa Korogwe mjini Dr. Alfred Kimea, na yeye ndiye atahusika kwenye zawadi zile za Jumapili ijayo ama nini. Lakini bila kusahau hapa tulipo ni 1011. Kama up next on stage ni mshiriki namba 53, anaitwa Haruni Estes aka Bush Boy. Hey!
Uko poa eh? Karibuni kwenye show Big Smile. Host wangu nimemkubali, kila muda mwenyewe anasema maji buku, popcorn buku, vinywaji vingine ukitaka utaonana na wahudumu. Sio kitu cha kudharau bwana. Hapa sio mgawani kusema pesa imepungua au huna pesa utaosha vyombo, hapa hakuna vya kuosha. Kwa hiyo mzingatie sana hilo tangazo. Ni mara ya pili lakini nimependeza sana na mimi nimepata protocol, maana kuna tofauti kubwa sana kati ya shughuli zetu za kibongo na wenzetu wa nchi za nje huko. Wenzetu wa nchi za nje unajikuta unaandaa kadi za harusi labda kwa watumia, na wenzetu wanaheshima. Hata mtu akishindwa kufika kwenye pati anatoa taarifa mapema. Mimi nitashindwa kufika kwenye pati lakini zawadi yangu hii hapa. Kwetu kwa hiyo unajikuta kwenye pati wanafika watu 99 na zawadi ni zote 100. Wanaheshimiana sana katika kupeana zawadi. Kwetu Bongo unaandaa kadi za watu 50, watakao kufika kwenye sherehe ni watu 150, zawadi utakazopata ni 5, viti vitakavyoibiwa ni 20, watakaokosa chakula ni 15. Kwa hiyo protocol izingatiwe. Nyangumi siku tatu amemwacha mke wake, alafu ameoa kizazi cha sasa hivi. Na kumezwa nyangumi ni kama ajali nyingine. Huwezi ukamezwa na nyangumi ndani ya siku tatu afu ukarudi nyumbani unadunda kabisa hivi. Ina maana ni kama ajali nyingine. Kwa hiyo hapa niona sasa narudi kwa mke wake na utetezi wake kichwani kwamba nilimezwa na nyangumi siku tatu. Huyu niona. Anakutana sasa na mke wake, macho amemvimba hapo. Yaani wewe baba usikatize mstari, unakuja umepauka kama chupa la kukojolea, umetuacha sisi na watoto siku tatu, alafu ndo unajifanya unaleta kiuno chako. Usikatize, nitakukata kiuno mimi. Kwa hiyo tunajikuta vitu vingine vinakuwa havifati protocol. Sasa maana wanawake wa siku hizi bwana anakuwaga sio wastaarabu sana. Wanawake wa siku hizi unaweza ukamwambia kitu lakini hawezi kukuelewa, tofauti na mababu zetu wake zao walikuwa ni waelewa. Ndio maana sasa hivi hata wenyewe wanaume wamekuwa ni waongo sana. Unakuta mwenyewe umeshabanwa na mtoto wa 2000 huko kwenye kona zako, lakini mtoto wa kike kila saa anakupigia simu. Nimeshakwambia nipo sokoni mke wangu, nielewe, nipo sokoni nakuja. Hapo mwanamke anadanganya, hapo mwanaume anadanganya, hana chochote, haja yupo sokoni wala nini, lakini anadanganya tu, ameshabananishwa kwenye kona. Kila saa anapigiwa. Nimekwambia nipo sokoni mke wangu, niamini nipo sokoni. Sokoni gani huko bwana mme wangu wewe? Mbona sisikii chochote? Nipo kwenye maduka ya nje huko ndo naingia kwa ndani. Unataka kuamini kama kweli nipo sokoni? Haya sasa njoo jipatie sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, sisimizi, utitiri, mchwa. Dawa ya mba, fungus, mapele, mapunye, utango tango, vidonge vya sanduku, vyote vinapatikana kwa bei nafuu hapa.
Njoo jipatie laini ya Yas bure, usajili wa bure. Tunarudisha namba zilizopotea na vocha ya shilingi 1000 unawekewa bure kabisa. Hii ni kwa ajili yako mpenzi wa Yas. Yas, live it, love it.
Oh, umeamini kwamba niko sokoni sasa?
Nimeamini. Niletee tikiti maji ambalo ndani lina rangi ya blue.
Wenzetu zamani hawakupataga tabu kabisa, hawakupataga tabu, walikuwa wanaishi na wanawake zao vizuri. Sasa hivi mambo yamebadilika sana, mambo yamebadilika sana. Leo ni mara ya pili tu jamani, tupo kwenye show. Jumapili inayokuja ni fainali, lakini masharti niliopewa na mganga, fikiria kuna dawa ya kuoga nimeambiwa nikaoge pale njia panda ya Segera saa 7 mchana bila nguo. Najaribu kumpigia simu mganga, ananiambia kama utashindwa uje tena na kuku 7, na ndo nimeanza kufuga. Siku ya kwanza nilipeleka kuku 5, leo naambiwa niende tena na kuku 7. Jamani, banda langu halitaisha. Au mganga anataka kunirudisha nyuma? Asante.
Chief Judge Director Buganda.
Bush Boy, Una kipaji na unajua kukitumia. Kidogo tu kwenye mpangilio wako wa namna ya uwekaji maneno, hizo jokes zako kuzipangilia, nafikiri ndio kuna changamoto kidogo, lakini unaweza ukafanya vizuri zaidi unapoendelea kufanya mazoezi zaidi kwa ajili ya kile ambacho unakuja kuperform. Kwa niseme umefanya vizuri, usikate tamaa.
Basacha,
Harun au Bush, kipaji unacho bro, pia unajiamini, ila leo kidogo ule mzuka wa juzi umepungua. Hebu sijui kitu gani kimemisi, lakini hebu fanya zaidi ya juzi. Yaani sasa hivi nitakaandae kitu ambacho kitafanya watu waone unakuja tofauti, ila kwenye kujua wewe una kipaji. Mimi yangu ni hayo.
Director J Solo,
Kaka Bush Boy. Bana safi. Nimependa muonekano wako kwanza. Uko smart. Unajiamini, unalitumia jukwaa. Lakini leo kidogo story kidogo zimepoa. Lakini una kipaji. Yaani una kipaji na unahitaji uendelee kufanya vizuri zaidi. Ya, kwa hiyo ukipata nafasi endelea kuandaa jokes nzuri ambazo zitawafurahisha watu zaidi, na jipe muda pia. Mimi muda wangu umetumia dakika 3 na. Kwa hiyo jaribu kuandaa vitu ambavyo vitautumia muda vizuri, lakini pia vitawachekesha watu. Yote kwa yote, all the best.
Reach out.
Bush Boy, una talent brother, una kipaji, unajiamini, na kama umesikiliza wajaji wote, vita yako ni wewe dhidi ya wewe. Yaani ulichokifanya juzi na ulichokifanya leo ndo tunafanya comparison. Ule vumbi la Kongo na leo ulichokifanya ndo watu wanafanya comparison, lakini no doubt you got talent and you know you can do it.
Shindano hili limedhaminiwa na CRDB Bank, Daktari Alfred Kimea, EVP Media, MC Hamash, Surgeon Technologies, Urio Graphics.
CRDB Bank, the bank that listens.